Katika machanganyiko, tutukuze Mungu sana ndio tutajazwa Roho. Hapana, kujazwa Roho haiko kutukuzwa sana, haiko kusema tutacheza tutapiga ngoma sana na kifukutu kitakuwa ndio tunaanza jazwa. Biblia inasema walikuwa wameketi kisi mnaikala pale tena saa 3 wameikala tu, lakini kwa sababu walikuwa wametulia katika maombi na kusoma neno na mafundisho, ni watu walikuwa wiko pose, Saint Esprit akakuja kabaikalia. Mungu wetu si Mungu wa vifukutu. Mara mingi tunawazaka Mungu tunamwazia Mungu vitu moya hivi. Mungu akapenda tumika na wewe, si kwamba atakutia kwa kekekete. Hapana, anatumika tu na uko semble. Haleluya. Walikuwa wanaikala tu, sasa kisi mnaikala pale, roho wakastuka tu mvuma ya baridi mpepeo inazunguka munyumba. Alikuwa anasema unaenda angalia mwingine, kamoto kalisha kwa kichwa yake, kamoto kalisha kwa kichwa yake, kamoto kalisha kwa kichwa yake, kamoto kalisha pale. Ndio kwenye Wakatoliki wanaleta bushi pale, ndio wanaleta mfano ya bushi, alama ya Roho Mtakatifu, kusema sasa unapata ushabitisho ukue sasa na bushi yako na wewe ndimi ya moto. Lakini haikuwaka bushi, ilikuwaka ishara ya Bwana. Haleluya. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza sema kwa lugha mbalimbali. Lugha, na ile lugha waliyosema zilikuwa lugha za duniani, hazikuwa lugha za mbinguni, kwa sababu Mungu alizitumia zile nguvu za kuwafundisha watu lugha mbalimbali ili waweze kuelewa mwana wake ni nani. Kwa sababu inasema kwamba watu wa mataifa mbalimbali walikuwa pale, walishangazwa wakisema, mbona hawa watu wiko wanasema ni watu wa Galilaya? Mbona tunawasikia wako wanasema hata kwa lugha zetu? Walijua hivi namna gani? Munande mwenyewe alikuwa pale anasikia viko nasema nini? Mchinande. Mwingereza anasikia wanasema Mchingereza. Mgiriki anasikia wanasema Mchigiriki. Mnyarwanda anasikia wanasema Mkinyarwanda. Anasema, mbona hawa ni watu wa huku? Koma wanajua lugha zetu. Ishara kubwa ya Bwana. Haleluya. Tumesema Roho wa Mungu, Mungu anatupatia yeye ili tuweze kuwa washuhuda wake. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati walijazwa Roho wa Bwana, sasa wanachunga ujazo wa Roho. Na tangu wakati Roho Mtakatifu alishuka, tangu ile wakati mtu alikuwa anaokoka tu pale pale anajazwa na Roho. Haleluya. Ulinapokea Yesu, una Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Na mpaka leo jinsi tuko leo, mtu anapookoka pale pale Roho ya Mungu anaikala ndani yake. Sasa ule Roho mwenyewe ameingia ndani yako, junjo na kueleweshaka evanjili. Ukaona puissance yenye na wakoaka mtu haikuwake puissance ya kawaida. Na wewe pia unakosaka kama ni vitu vya kufikia. Wanaanza kuambia wewe hii kinyawasi, no wewe tule ulishazama kama maombi, wewe kireko chine force, umejazwa, umepokea nguvu kitu fulani. Alafu ujazo inachungiwaka. Nimesema tangu wakati ule Mkristo anaishi sawa telefoni. Sijui kama nilikuwa nimewaambia. Ambia aliye pembeni yako unaishi sawa telefoni. Yaani ujazo inapungukaka. Ujazo inapungukaka. Na ndio maana ukutanisha Biblia inasema kwamba mitume wakichunga ujazo wao walidumu katika maombi na mafundisho ya mitume ili pasipoe. Kwa sababu ile Yesu alisema neno moja akifanya kazi. Usiku anaenda lala maombi, mchana anatumika. Siku moja Yesu akifanya kazi ya Mungu. Sasa jinsi mko naimba hapa, sema mimba tunabarikiwa. Mlijazwa, kuna force mliomba. Alafu kama mnamuombe tena kesho hamtaliweza tena. Tena mtajilingana sababu mtakuwa mmepungukiwa. Alafu Yesu akisha kutoka kufanya kazi, akishamaliza kuhubiri Injili, anaenda lala maombi. Sasa toka kama maombi tena anaenda fanya kazi. Iko natembea, kumbe kuko mtu alishasema nikagusa tu nguo ya Yesu nitapona. Mama mmoja alikuwa na magonjwa, alafu akagusa nguo ya Yesu akapona. Yesu anasema nini? Mtu amefanya nini? Amenigusa. Haleluya.
Kama Yesu anaweza santire upungufu, sasa mie Yesu anasema mtu amenigusa. Mtu amenigusa. Hii force yenyewe umetumia hapo madivine imeshapotea. Unahitaji ombe tena nguvu ingine. Sasa tu anakuita alo alo, ile moto ya batterie ishaenda, iko na katika, iko na katika. Il faut kukumbuka kwenda charger. Kama tunawaza tu juu za telefone na moto na iko batterie na hautaendaka tena kucharge, ujue ile telefone utaitupaka. Yesu anasema mtu amenigusa. Na Petro anasema hapana, mtu amekugusa namna gani kweli? Si watu biko na kugusa gusa, watu ni wa mingi. Yesu anasema hapana, nilisikia nguvu zikinitoka. Haleluya. Nilisikia nguvu zinanitoka. Nguvu zilinitoka. Na ule mama akakuya, ni mie niligusa nguo yako. Akamweleza magumu yake ya magonjwa. Yesu akamwambia enda na nini na imani yako imefanya nini? Imekuponyesha. Sasa mitume walijifunza ile yote. Na ndio maana walikataa, wakasema sisi hatuwezi kuacha kuomba na kuhubiri kusudi tutumikie meza, tutabakia mu maombi. Yaani Mkristo unapaswa katalia mu maombi kwa sababu ile nguvu iliyokuokoa usipungukiwe. Kwa sababu kama utapungukiwa utashindwa kushuhudia na vitu vya mingi vitaenda ovyo ovyo. Hivi Mkristo unapaswa jua ya kwamba sharti uombe. Na ndio maana mitume walikuwa naomba maombi, walikuwa naomba na kweli sasa naomba walikuwa naenda kwa kukutana na vitu mbalimbali. Wakati uko unatembea unaenda na uko unakutana na vitu hivi unamaliza nguvu zako bila wewe kujua. Unakutana na vitu, mitume wanakutana na mtu mmoja mwenye tangu mtoto hayatembea. Hawakupanga kama watamuoa. Mais sababu wako deja na Mungu, Mungu anaongozaka watu yake. Unaweza sema nitembee. Unatafuta pita saa hapa hivi, unajikuta tena akili inakwambia madeni sema hapana, toka pale uzunguluke pale. Sasa utaenda zunguluka pale utakutanisha ukazi. Utakutanisha basi unapaza sauti. Baba, katika jina la Yesu, usiwaze ile force ungali nayo. Ule kupona yake kuna kitu ulitosha ukampa. Haleluya. Yaani ile kuna kitu uligabula ukampa. Kuna pouvoir yenye umemwachia. Sasa kama kashigamba gamba unasema boy jini kalile, utaenda utakiaka jikuta sasa hauna tena kitu. Jua nini haukukumbuka kuchunga ujazo wa Roho Mtakatifu. Tunapokea Roho Mtakatifu limoja, lakini tunajazwa mara kwa mara. Haleluya. Tunahitaji kutafuta kujazwa Roho mara kwa mara. Ndio maana tunapaswa kucreate maklima ma occasion ya kutucreate kujazwa. Ba 16h tutakutana hapa tena tunaomba, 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 tunajazwa. Tuna Roho Mtakatifu anafanya nini? Anatujaza. Wakati yenye tunajazwa ndipo sasa tutapata nguvu ya kuhubiri. Kama umeshapungukiwa hauwezi weza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Eske tunafatana? Kama unapungukiwa hauwezi weza fanya kazi. Roho Mtakatifu Mungu ametupatia yeye kusudi afanye kazi ya kushuhudia Mwokozi na kufanya ishara na maajabu kwa jina la Bwana Yesu, ili watu waone uwezo unaokuwa katika Yesu Kristo. Na alafu Roho wa Bwana anafanya hii kwa muamini aliye tayari kumpatia Roho nafasi ya kufanya kazi. Mungu akupatie nafasi